Nauliza, mmenawa?
Naona mbele itakuwaje?
Mmenawa?
Asante studio. Sasa
Majini maja mama.
Ninamsubiri Madam Pendo tu kwenda mbele, sijui itakuwa.
Lengo letu ni nini? Lengo letu hasa kwa wananchi wa Hanang ni kubadili tabia. Tuna changamoto kubwa ya vyoo katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo inatupa wakati mzuri wa kutumia fursa zilizopo kuwaelimisha wananchi hasa wanaoishi katika mazingira hatarishi ambayo yanatufanya tunapata magonjwa ambayo yanaepukika kama kipindupindu, magonjwa ya tumbo na kadhalika ambayo yanatokana na uchafu. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa elimu kwa wananchi kupitia mashirika waweze kubadili tabia, kujenga vyoo na kuvitumia. Lakini unapotoka sasa kujisaidia unatakiwa unawe. Kabla ya kula unatakiwa unawe. Baada ya kula unatakiwa unawe kwa maji safi na sabuni. Bila hivyo tutaendelea kupata haya magonjwa na hatimaye tutashindwa kufanya shughuli mbalimbali zinazotuingizia kipato. Tumepata fursa ya kuwa katika program, lakini tumewaomba na wamekubali taasisi ya WaterAid kwa kushirikiana na taasisi mwenza Prism pamoja na mashirika mengine kuweza kufanya kazi wilaya nzima. Kwa hiyo tutakuwa nao katika vijiji vyetu vyote 96, na niwaambie wananchi hakuna maendeleo bila usafi wa mazingira.
Hiki ni aina ya choo. Tumezungumzia hapa wakati unacheza, kuna timu ilikuwa inasema vyoo bora. Vyoo bora ni pamoja na kuweka haya masinki kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunajenga vyoo kwa wale ambao hawana vyoo kwenye maeneo. Tunaimarisha huduma za lishe kuhakikisha kwamba unakula chakula kilicho bora. Kuhakikisha kwamba tunajitahidi kuweka mazingira yetu tunayoishi kwenye maeneo yetu katika hali ya usafi, maana kwamba kusio na takataka ambazo zimezagaa kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo huo ni wito wangu kwenu, tuhakikishe kwamba haya pamoja kwamba wenzetu wanatusaidia, basi sisi na sisi tuweze kuimarisha mazingira ya usafi kwenye maeneo yetu tunayoishi, hususan ujenzi wa vyoo kwenye makazi tunayoishi.
Nipende tu kushukuru shirika la WaterAid kwa kukubali kushirikiana na Prism Communication, ambapo sisi taasisi yetu inajihusisha na masuala ya utaalamu wa mawasiliano kwenye masuala hasa ya mabadiliko ya tabia, na hilo ni eneo ambalo tumekuwa tukifanya kazi na shirika la WaterAid kwa muda mrefu sasa, kwa miaka kadhaa, na tunaendelea kuwashukuru sasa kwa kuendelea kuimarisha ushirikiano wetu na kutuleta huku ili tuweze kushirikiana na wananchi wa hapa kuendelea kuifanya kazi nzuri ya kuhakikisha tunabadili tabia zetu ama tunaboresha tabia zetu ama tunahamasishana ili tuweze kupambana, tunasema, na yale magonjwa mengi madogo madogo ambayo inawezekana kabisa tukayafukuza kabisa kwenye jamii zetu kwa sababu tu ya kufata taratibu ndogo ndogo za msingi za usafi ambazo naamini leo, siku ya leo tumepata fursa ya kujifunza vitu vingi. Vingine inawezekana ulikuwa unavijua, lakini tunakumbushana. Hata sisi ambao tuko hapa sio kwamba bado tunapatia kila kitu, ndio maana tunafanya vitu kama hivi kwamba tunahakikisha tunakumbushana. Kwa hiyo ni jukumu letu hata kwenye jamii, unapokuwa na ndugu yako, watoto wako nyumbani, jirani yako, rafiki yako, endelea kumkumbusha usile bila kunawa. Ukitoka chooni hakikisha unanawa. Nyumbani kwako unapokaa hakikisha kaya yako ina choo ambacho ni bora, kinaweza kukustiri wewe na familia yako na vitu kama hivyo. So sisi tunashukuru sana na tuendelee kuishukuru WaterAid, lakini pia tumshukuru mgeni rasmi mkurugenzi kunaye kwa ushirikiano ambao ameendelea kutupa, na tunaamini tutaendelea kufanya kazi nzuri kwa maendeleo yetu.
Kutakuwa pia na utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ya choo shuleni Gidamula, lakini pia na sehemu ya uvutaji wa huduma ya maji. Na ni kwako mgeni rasmi ni kuweke bayana kwamba sehemu hii ya mradi wa maji ilikuwa ni ombi la ziada baada ya kutambulisha mradi, na wananchi wa Gidamula wakasema wako tayari kutoa nguvu kazi kwa ajili ya kutoa sehemu mbalimbali za nguvu zao ili kwanza tukamilishe mradi wa choo na sehemu ya nguvu zao pia iendelee katika kutekeleza mradi wa maji. Kwa hivyo kwa fursa hii Nikuhakikishie wewe binafsi na wananchi wa Gidamula kwamba lile wazo la kuleta maji tumeafikiana nalo na tunalifanyia kazi kwa msukumo mkubwa, kwa sababu tumeamini kile choo shuleni na vyoo vyote vya kwenye kaya bila maji itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni kuhakikishie mwenyekiti, tumefurahia sana kuona nguvu kazi hiyo na tunakuomba sana tusianguke, bali tufike pamoja.